Chukulia rahisi. Hakuna kitu rahisi bwana. Wokovu sio rahisi. Wokovu uligharimu uhai. Na kama wokovu uligharimu uhai, na ukatambue sasa uzito wake ni nini. Tuache kuchukua wokovu lele mama. Mtu anafikiri tu kwamba urahisi wa mambo unamuingiza mtu kwenye kufikia hatua ya kutokukamilisha. Sio rahisi kuukamilisha wokovu katika urahisi wa jinsi tunavyochukulia wokovu. Hatuwezi. Ndio maana leo kuna watu wengi kule kuzimu ambao walikuwa wameokoka. Kwa nini wako kule? Ni kwa sababu walichukulia vitu rahisi. Wakafikiri kwamba itaenda tu. Itaenda tu. Mungu ni wa rehema. Israeli walimjua Mungu kwa upande mmoja wa shilingi, kama Mungu mwenye upendo, Mungu wa rehema aliyewatoa Misri kwa sababu anawapenda. Akajua kwa sababu anatupenda, basi tunaweza kwenda vyovyote tunavyoweza kwenda. Lakini hawakuingia kwenye nchi ya Kanaani kwa sababu walichukulia vitu rahisi. Upande wa pili wa shilingi wa Mungu ndio uliobeba sura yake na msimamo wake, ambao hawakutaka kuujua. Wao wakachukulia ule upande wa upendo tu. Na mimi niko hapa kukwambia leo, usichukulie wokovu kiurahisi, kwa sababu tunaujua upande mmoja wa upendo wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mwaminie asipotee. Ni kweli kabisa. Lakini Mungu huyo huyo ambaye alitoa nafsi yake ikaja duniani ili tusipotee, ni Mungu huyo huyo sasa hivi anatazama watu wakiwa wanapotea. Yupo, anaona, anatazama watu wakishuka kuzimu. Huyo huyo ambaye anasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hiyo aliupenda ulimwengu. Na ni kweli aliupenda ulimwengu, lakini Mungu ambaye ana misimamo yake na vitu vyake vimebeba kanuni zake.
Amen.
Hakuna urahisi katika wokovu. Katika wokovu kuna kanuni, na lazima ama sharti kukaa katika kanuni za Mungu. Urahisi ambao tunaochukulia wa wokovu unatufanya tuishie njiani katika wokovu wetu. Kwa hiyo acha kuchukulia wokovu rahisi na uanze kuweka wokovu maanani kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ushawishi mwingine ambao anautumia shetani kurudisha kanisa nyuma na kufanya kanisa liweze kunuka mbele za Mungu. Kwa hiyo katika kuchukulia rahisi, ndio maana kila kitu watu wanafikiri kwamba ni sawa, kina ni sawa, Mungu ni wa rehema. Wakati mimi kuna watu wengine wananihubiria na kunihubiria, nasema ni sawa kabisa, lakini pia hivyo bado nimebeba dhamana ya kuheshimisha jina la Kristo. Kwa hiyo siwezi kuruhusu hilo likafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akasema na mimi siku moja nikataka kama kulegea, nikasema na ni kweli, ni kweli Bwana Mungu ni wa rehema. Akasema hapana, mimi ni wa rehema, ni wa upendo, lakini bado mimi ni wa msimamo. Akasema mkumbuke Paulo. Paulo aliua watu, Paulo aliua kanisa, Paulo alijulikana kila mahali kwamba hataki kusikia wokovu, alikuwa anatumika na dini yake. Lakini siku nilikutana naye akageuka njia, hakufanya mzaha na wokovu, na hakutaka mtu afanye mzaha na wokovu. Hakukaa na kusema kwamba jamani, si watu hao hao walikuwa wananiona nikipiga watu, wataniambia na wewe sasa unajifanya nini sasa? Si wewe ndio ulikuwa unakuja kutuomba nini? Lakini akasema kwamba hata na nyinyi mnatakiwa kuokoka. Hakuangalia na kuwaogopa kwamba nilikuwa naomba kibali kwenu cha kwenda kuoa nini watu. Akanambia simama na ufanye nilichokutuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukulia vitu rahisi. Sasa hilo limeangamiza kanisa leo. Na sisi watumishi tumewafanya watu wengi wanaenda jehanamu, maana washaenda kuzimu. Walikufa wakaenda kuzimu kwa sababu ya kuwapatia upande mmoja wa shilingi wa Mungu kwamba Mungu ni upendo. Niko hapa kukwambia leo ni Mungu wa upendo na bado ni Mungu wa misimamo yake na kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaingia, nilitoa mfano nikasema, ukishaingia katika ndoa, ulikuwa unapikiwa chips na boyfriend wako, huyo mchumba wako, wakati ukienda kumsalimia anakupikia, umekuja kututembelea, karibu. Ataingia jikoni, atapika na atakutolea vitu mezani. Nilifundisha hapo. Lakini siku ile sasa mumeoana, jiko ni la kwako sasa, hautanyosha miguu. Ukinyosha miguu useme kwamba anipikie. Ni mke gani huyu sasa nimeoa?
Lakini pale mwanzo alikuwa anakubembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wake Mungu, Biblia inayosema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili tusiangamie, ni ubembelezi ambaye Bwana alikuwa anatubembeleza nao ili tuweze kuingia katika ufalme wake mahali tulipotea. Na tukishaingia katika ufalme, basi tuweze sasa kufanya kile ambacho ni wajibu wetu. Wajibu wetu ni nini? Kanuni za Mungu kazitafute, ili uanze kuishi katika kanuni zake Mungu. Ukiishi katika kanuni zake Mungu, ndio sasa utauona ule udhihirisho wa upendo wake juu ya maisha yako. Amina. Sasa ushawishi ambao anaotumia shetani ni kuwafanya kanisa kuchukua vitu rahisi rahisi. Kwa hiyo mara nyingi hata watumishi wa Mungu tunasema Mungu ni wa upendo Bwana, yeye hata tutachukuliana hivyo, ni sawa kabisa. Kuna vya kuchukuliana na kuna visivyo vya kuchukuliana. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha katika haya. Jamani, kuna shawishi za aina nyingi sana ambazo shetani huwa anazitumia, lakini nataka niweke hizo chache tu ambazo nimeona zinaweza zikatusaidia ili kuweza kujua. Sasa katika shawishi hizo chache ambazo shetani amekuwa akizitumia, ni shawishi ambazo alianza kuzitumia tangu mwanzo. Sio kwamba ameanza sasa, tangu kule mwanzo alianza kuzitumia ama alianza kutumia ushawishi huo kwa watu ama kwa wanadamu, kwa uumbaji wa Mungu, ili kuweza kumfanya mtu awe chukizo mbele za Mungu. Na kama nilivyosema, shetani ana target, hajali hata baada ya miaka 10, yeye atakusubiria tu. Atakusubiria akiwa bado anakufuatilia. Lakini kanisa sisi tuliobeba wokovu hatuna target. Hatuna target, na kwa kukosa target tunaingia sasa kwenye mtego wa shetani. Lakini lazima uwe na target kwamba mimi nimeokoka, naenda wapi, naelekea wapi? Watu tumeokoka alafu tumepoteza dira ya mbinguni. Umeokoka na kupoteza dira ya mbinguni ina maana kwamba ni kupoteza mwelekeo. Na mtu anayekuwa amepoteza mwelekeo, kuna ugumu wa kufika katika hatima yetu. Lakini sisi kama kanisa lazima tufike mahali tuweke target kwamba uanze kujua kuanzia sasa, mimi nimeokoka, safari hii niliyoianza inaelekea wapi? Mtu asije anakuzururisha tu njiani. Huyu leo akikwambia tunaenda hivi na unasema ni kweli, ni kweli. Target yangu ni nini? Target yangu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ambalo linanyoosha mapito yangu, linanyoosha njia yangu katika kuelekea katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mimi siwezi kuliweka neno la Mungu likakaa ndani yangu, nitapoteza dira. Ndio maana kanisa tumepoteza dira katika wokovu, na ndio maana tunachukuliwa na upepo wa kila sampuli unakoelekea wapi na wapi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba shetani ana target, na akitarget hababaishwi na nini kinafanyika. Anasema tulieni tu. Wakati anaona umeanza kwenda kwenda hivi, yeye katika target yake ile ile anaanza kutengeneza mazingira namna gani ya kukukona katika mfumo unaokwenda nao sasa. Ndio maana katika kila wakati yuko hapo nyuma anakufuatilia. Sio kama anakufuatilia kwa sababu hana akili, anakufuatilia kwa sababu yeye ni mwerevu, na anakufuatilia kwa sababu ana akili, anakufuatilia kwa sababu ana target. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba tuwe werevu, tuwe wenye werevu kama nyoka, lakini at the same time tuwe wapole kama hua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuwa werevu ni kwamba lazima nijue target yangu ni nini katika wokovu, ili kusitokee mtu yeyote anayeweza kutumiwa na shetani kwa jinsi yoyote akaja akanionyesha. Shetani anaweza akatumia mtu awaye yoyote na akaniondoa katika njia. Kwa nini? Kwa sababu anayo target. Na sisi kama kanisa tuweze kuwa na target. Sasa tangu kule mwanzo, wakati kanisa linaanza, tunaona kwamba tuna nyakati saba za makanisa. Na zile nyakati saba za makanisa, Mungu alikuwa na target na kanisa lake hata Kristo Yesu alivyokuja. Na baada ya Kristo kuondoka, tayari Mungu akawa ameshafanya ile kazi aliyokuwa ameikusudia kuifanya ili kuweza kukomboa sasa. Kwa hiyo ameachilia flow kwa watu. Mwanadamu atakayekubali amkiri Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, aingie ndani ya wokovu, ili sasa akutane na zile kanuni za Mungu, aanze kutembea katika njia ya haki, ili Mungu sasa akutane naye anapotembea katika haki yake, Akutane na mimi katika haki yake ili aweze kunijaza vilivyo vya kwake. Lakini sasa inakuwa sio hivyo, kwa sababu shetani alianza tangu mwanzo, alianza pole pole, lakini nasema nini? Alikuwa na target. Na kwa sababu alikuwa na target, tutaangalia haya makanisa saba kwa haraka sana. Nataka tu kusema vitu vichache hapo. Tuende kwenye kitabu cha Ufunuo, vitu vichache katika eneo hilo, ili tuweze kuona sasa tuko wapi sisi ambao ni kanisa sasa, na target ya shetani imefikia wapi, na nini sisi kama kanisa twatakiwa kufanya ili tusiendeende tu. Unakuta kila mtu ana Mungu ameniambia hivi, Mungu amesema hivi. Target yangu ni nini? Sijasema kwamba Mungu asiseme, anasema. Lakini target yangu mimi katika wokovu ni nini? Kwa sababu sasa hivi ndani ya wokovu watu wana vitu wanatafuta. Kila mmoja anatafuta vitu fulani. Kila mmoja mwenye kutafuta nguvu anatafuta, mwenye kutafuta kuona anatafuta, mwenye kutafuta kusikia anatafuta, mwenye kuona aonyeshe vitu kwa waziwazi anatafuta, mwenye kutafuta, kila mmoja ana vitu vyake anatafuta. Target ni nini? Shetani ana target. Anaweza asifiwe sana. Shetani ana target, lakini sisi target yetu ni nini? Kama hauna target huwezi kufika mwisho wa safari yako. Nilisema nikasema kuna watu ambao Mungu alikuwa anasema nao. Kuna watu Mungu alikuwa anawaonyesha ndoto. Hata kuna mwanafunzi mmoja alitushuhudia hapa darasani kama mtumishi mmoja alikuwa Mungu anamtumia sana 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 sana. Lakini kwa kukosa target alifikiri katika kutumika kule na jinsi Mungu anavyosema naye, akaona kwamba yuko sawa. Paulo alisema mimi sitaki kuwahubiri watu, mwisho nikakataliwa. Kwa hiyo katika jinsi hiyo yule mama akafa, na alivyokufa watu waliumia. Kifo chake kilikuwa kama kile cha Dorcas. Kwani ni watu wengi waliweka tumaini lao kwa huyo mama, kwa sababu alikuwa Mungu anasema naye, kwa sababu alikuwa anaonyeshwa maono. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kwake wanamfanya kama mganga wa kienyeji kwa Mungu akakata maisha yake. Na alivyoondolewa duniani, bahati mbaya sana. Sasa sio mimi nasema, na nukuu kile alichosema yule alikuwa anasema, kwa sababu ndio maana nasema kwamba kifo cha huyo mama kilikuwa kama cha Dorcas yule nani Tabita. Watu walifunga na kuomba, haiwezekani. Kuna mwingine alifanyika hivyo kule Kenya, watu walifunga na kuomba mpaka serikali iliingilia kati wakalazimisha wakazike. Maana alisema haiwezekani Mrima kufa. Huyo mhubiri alikuwa anaitwa Mrima. Haiwezekani. Haiwezekani hajamaliza kazi. Wakakaa na maiti sio karibu mwezi mzima, sijui siku ngapi. Serikali kaingilia kati wakalazimisha wakazike. Na mpaka leo Mrima hakufufuka. Na sina hakika kwamba alienda wapi, sijui. Lakini huyu wakasema hapana. Wakafunga na kuomba, wakaomba, wakaomba. Bahati mbaya sana wakaonyeshwa na alikokwenda. Ndio hapo walibaki wakasema no. Kwa sura hii inabidi watu kujipanga kwa upya. Sasa kanisa tuko mahali ambapo tunahitaji kujipanga kwa upya. Hiyo ndio mahali kanisa limefika sasa. Lakini kuna mahali tulianzia, ila shetani aliweka target na akalifikisha kanisa mahali hapa. Tutaanza katika Ufunuo ile sura ya pili. Ni vitu viwili tu vitatu, sitaki, natamani ningesema sana lakini itanilazimu kuendelea tena na hili somo wiki ijayo, na mimi natakiwa kulifunga leo. Ufunuo ile sura ya pili anasema hivi mstari wa kwanza. Hilo ndio kanisa la kwanza ambalo ni nyakati ya kwanza ya wokovu. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Hii ni nyakati ya kwanza. Kanisa la wakati wa kwanza, yani za nyakati ya kwanza ile baada tu ya Kristo kuondoka, kipindi kile cha baada ya mitume, kipindi hicho kanisa lilibaki likiwa linaendeleza Ule moto wa mitume. Na kweli liliendeleza. Ndio maana wanaambiwa kwamba muliwajaribu pia wale ambao walijiita ni mitume na kumbe sio. Kwa sababu gani? Hawa walikaa na mitume, walijua kanuni za Mungu, wakatembea katika kanuni za Mungu. Na kipindi kile walikaa wakijua Kristo anarudi saa yoyote, kwa sababu nyakati za mwisho zilianza kuhesabiwa tokea wakati huo kwamba Kristo anarudi saa yoyote. Na katika kukaa vile walifika mahali, kwa sababu walizijua kanuni za Mungu, kwa sababu waliziishi kanuni za Mungu, kwa sababu waliweza kutambua hata wale manabii ambao ni feki, wakaanza kujihesabia haki. Na walipoanza kujihesabia haki, Mungu akawa na neno na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Biblia inasema kwamba nina nini? Nina neno, lakini anasema nina, basi kumbuka, ni anasema umeuacha upendo wangu wa kwanza. Kwamba lile neno ambalo Mungu analo na wao ni kwa sababu wameacha upendo wakajihesabia haki. Kujihesabia haki, ule upendo ambao walikuwa nao kwanza, haki yao ilikuwa imekaa ndani ya Kristo. Walivyochukua ile haki ndani ya Kristo, wakajihesabia wao kwamba sisi tuko sawa, sisi tuko sahihi, wakapoteza ule upendo. Kwa hiyo wakaanza kutembelea haki yao wenyewe, wakaanza kujivuna kwa nyakati ama wakati na kwa jinsi walivyokuwa. Biblia inasema hapa kwamba neno Bwana akawaambia hivi, basi mstari wa 5, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayaache matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwamba hawa wanaambiwa sasa, mkatubu, muyaache hayo, na msipofanya hivyo, ile nuru ya wokovu itaondoka kwenu. Sasa hivi bado ipo. Kwa hiyo hilo ni kama onyo, anaanza kusema. Kwa hiyo tengenezeni, tengenezeni. Kwa hiyo ni kilio cha kanisa la nyakati ya kwanza, jinsi ambavyo shetani alitarget kuliangusha kanisa, akaanza kuingiza kujihesabia haki kwa kanisa. Sasa kujihesabia haki kule kukao kumesha waondoa. Wale wa darasani niliwachorea nikaonyesha ni namna gani unatembea katika line straight nzuri ya Mungu, lakini shetani akija atakuja ataipitisha ya kwake pale chini kidogo, nafasi ni ndogo ambaye ni kama sentimita 1, lakini tayari unakuwa haupo tena kwenye ile nafasi. Lakini wokovu utautamka, wanaimba, wananena kwa lugha, wakihubiri wako moto na kila kitu, lakini tayari kuna shida, lakini wao hawajui kama kuna shida. Kwa hiyo wanapewa onyo kwamba waweze kutengeneza. Hilo ni kanisa la wakati wa kwanza ambalo lilikuwa ni kanisa la Efeso. Nakumbuka kanisa hilo la Efeso ni kanisa ambalo lilikuwa ni la Mungu mke. Ni kanisa ambalo Paulo alilitolea jasho. Ni kanisa ambalo Paulo aliumizwa sana pale. Alikwenda akashindwa kufundisha, akashindwa kuhubiri. Ghasia zikapatikana mahali pale, kwa sababu pale mahali palikuwa pamebeba miungu. Na wale walikuwa wanatengenezewa miungu ya midoli ili kumwakilisha Mungu wao. Wakafanya fujo sana kwamba anatuharibia, kwanza anatuharibia biashara. Na hapa inajulikana Efeso hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu Artemi. Kwa hiyo haiwezekani huyu asituletee mambo mengine. Ndio ikabidi wakamshauri Paulo, akasema tuondoke, ondoka katika mji huu watakuua. Paulo akakimbia akaenda, na alivyoondoka akaenda, baadaye ndo akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mahali ambapo alihenya kwa ajili ya Efeso na kanisa likapatikana. Lakini sasa kanisa likarudi katika mtindo ule waliokuwa nao wakiwa na miungu yao. Wakaanza kumwabudu Mungu Jehova kama walivyokuwa wanamwabudu Mungu wao huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajiona majivuno, yani ile tabia ya wakati huo wakiwa nayo wakaanza kuifanyia kazi hapo. Na Bwana ndio akawaonya, muache matendo yenu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la pili tunaona, niachie hapo. Anasema mstari wa 8, mstari wa 8 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Na tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametengeneza, wamerudi, lakini shetani nimesema ana nini? Target. Bado anatengeneza mazingira ya namna gani ya kuwarejelea. Kwa hiyo Mungu anawatia moyo, anawaambia kwamba simameni, mtakuja kukamatwa, mtaingizwa kwenye misukosuko, lakini mimi sitawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni kipindi ambacho kanisa limerudi tena kwenye nafasi yake. Walipofika mahali wakagundua tumeacha reli, haraka wakarudi wakatengeneza. Na ndipo sasa wamekaa katika eneo hilo. Lakini Bwana anawatia moyo kwamba wasiogope, ili ikitifika wakati huo yatakao wakuta hayo wasije wakatetereka wakafikiri wameacha. Kwa hiyo Mungu anawapasha habari mapema ya kile kinachokwenda kuwakuta. Anawaambia uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mmekubali kurudi, vumilieni. Kanisa la tatu la wakati wa tatu, mstari wa 12 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nayo walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolai. Vile vile basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitakufanya vita juu yao. Nitafanya vita juu yao kama huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aliambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni kanisa ambalo ni la Pergamo, ambapo sasa ukiangalia tayari shetani yuko kazini, wamekamatwa tena wale watu na wameshawekwa katika kiti cha enzi. Wamekamatwa, kuwekwa kwenye kiti cha enzi cha shetani, kwenye madhabahu ya shetani. Maana yake ni nini? Kuna mafundisho tayari wameshayaingiza ndani ya kanisa. Kuna watu watumishi ambao sio wa Mungu, ambaye wameingiza mapokeo ndani ya kanisa ya kuanza kuleta vitu ambavyo havipo ama havipo kwenye kanuni ya Mungu, ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na watu hawa wakakubaliana navyo. Ndio hii Mungu sasa anasema, sasa mmeshamleta na shetani, sasa ndio amekaa pale. So anasema mimi nina maneno na nyinyi, nina maneno juu yenu, mkatubu sasa, kwa sababu tayari mmeshaleta vitu ambavyo havihusiani na mimi. Lakini msipoweza kutengeneza, ama mkitengeneza, yule atakayeshinda mtampa mana, kwa maana kwamba yule atakayekubali kutembea kwenye kanuni zangu, kwa sababu tayari kanisa liko nje sasa ya kanuni la Mungu, atakayekubali kutembea katika kanuni zangu atakula mana. Mana si mnajua manake nini? Chakula kitokacho juu. Ataishi katika neema yake Mungu. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini sasa ni kwamba kanisa limeingia kwenye struggle. Kwa nini? Kwa sababu tayari walisharuhusu vitu ambavyo sio vya Mungu, na tayari shetani ameshaanza kutengeneza mazingira ya ugumu ndani yao.
Na watu wale sasa wameshaanza kuona hali ambazo sizo ndani yao, na Mungu ndio sasa anawapa kufanya maamuzi, muweze kutengeneza. Atakayekubali kutengeneza atakula mana, kwamba utaanza kuona wema wangu juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Mungu anadili na individual. Wewe ambaye umesikia mafundisho hayo yaliyoletwa na ukayakataa, ukaanza kuyaacha, ukakubali kutembea katika kweli yangu, utakula maana yangu. Mimi nitaonekana kwako. Wale ambao watakaoshika, mimi sitaonekana kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari unaanza kuiona sura ya kanisa inaanza kugawanyika. Tayari pale ndani ya kanisa moja panaanza kutokea watu walio watakatifu, watu wanaoishi kwa kanuni za Mungu na watu ambao hawaishi na kanuni za Mungu. Wanaanza kuwepo sasa. Kanisa linaanza kubeba matabaka, kwa sababu tayari kwenye madhabahu shetani ameshaingia. Amin. Mstari wa 18, ili kanisa la nne. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu aliye yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana, na yajua matendo yako na upendo na imani. Matendo yako na yajua, upendo wako na ujua, na imani yako pia, na huduma na subira yako. Tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubu uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yao. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Kanisa limefika katika hatua hii ya kwamba watu wamechukua, yani kuna vitu ambavyo vimeshaanza kumea mizizi ndani ya mioyo ya watu na watu wameshaanza kuvihalalisha. Kwa hiyo ile roho ya Jezebel ambayo ni roho ya Jezebel ndio kifo cha kanisa, kwamba inaua kanisa. Kwa sababu tunapozungumzia kutenda dhambi tunazungumzia zinaa na shetani. Kwa maana hiyo ni kwamba sasa watu hapa wameshalewa, wanaishi katika hiyo. Ndio anasema wanahubiri neno la Mungu, wanalitaja jina la Kristo, wanaonyesha kwamba wana hofu ya Mungu, lakini wanamridhia yule Jezebeli. Kwa maana yake ni kwamba kuna vitu vyake hawataki kuviacha, bado wanataka kutembea navyo. Ndio Mungu anasema nitawatupa juu ya kitanda na hao wazinio na nyinyi, yaani kwamba nitawatupa kuzimu msipo nyinyi mliopokea na hao ambao wanaopokea, sorry, nitawatupa jehanamu ya moto nyinyi mliopokea na hao waliowashawishi, kwa sababu jehanamu ya moto ndio kifungu cha mwisho cha wenye mwili na shetani na malaika zake, mapepo yake. Kwamba pale nakumbuka nilishafundisha hilo nikasema hapa kwamba jehanamu ya moto inasubiri oda kutoka kwa Mungu, ilishaandaliwa lakini inasubiri oda wakati wa kuanza kazi, kwamba wakati wa kuanza kazi haujafika, ila sasa hivi watu wako kuzimu wanasubiria. Shetani ndio kule bana ana nguvu, lakini ikifika wakati wa kutupwa kwenye hicho kitanda, yeye sasa ni Mungu ndio atakuwa ana ile adhabu itakayofanyika kule itakuwa inatokana na Mungu. Inayofanyika kuzimu leo haitokani na Mungu. Ndio maana shetani ndio ana nguvu na ile adhabu. Ni yeye anampa yule aliyemtumikia hapa duniani mshahara wake. Na yeye sasa, na yeye na huyo aliyemtumikia hapa duniani, wote wataenda kupokea mshahara wao kutoka kwa Mungu, jehanamu ya moto. Ndio hii anayosema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema nitawatupa nyote kwenye hicho kitanda. Kitanda ni kipi? Ndio jehanamu ya moto, kwamba nyote huko na mtapata adhabu yenu kwa pamoja, kwamba huyo uliozini naye na wewe, huyo aliyekushawishi shetani, huyo aliyekuwa na target akakuweka katika ushawishi huo mpaka ukaingia ukafanya, utamuona na yeye pia akiwa hana nguvu za kukugusa, maana na yeye atakuwa anatumikia adhabu ya Mungu na wewe unatumikia adhabu ya Mungu. Aliyekuwa na nguvu kuzimu atakuwa hana nguvu tena Hapo yeye na mapepo wake. Hilo ni kanisa la nne. Kwa hiyo tunaliona kanisa hatua gani imefika. Tunaiona target ya shetani tokea mwanzo mpaka kanisa la nje. Nini? Kanisa la tano. Kanisa la tano, hilo lilikuwa ni la tano, hilo ni la nne, Thiatira. Kwa hiyo tunaenda katika kanisa la tano. Kanisa la tano liko ile hapa. Haya, nitaanza mstari wa kwanza, sura ya tatu sasa. Tunaondoka kwenye sura ya pili. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.